Wakati ambao sisi tunaelekea hivi sasa ni wakati wa Tanzania na Waislamu bil khusus, ni watu watie akili. Tieni akili, zindukeni. Ni wakati thamani sana. Mkiuchezea wakati huu tunaoelekea, huu wakati tunaoelekea wa uchaguzi, mkichezea itakuja kuwa gharimu mpaka wewe waondoka. Huwezi kuleta amani hii abadan, huwezi. Nyinyi kama mwataka mali, mali zimeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kuzitafuta. Nchi kama yataka mali, nchi ielekee kwa Allah, irudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wananchi warudi kwa Allah, ndio mwapata mali na istiqrar ya kila kitu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau kama watu wa mji fulani wangemwamini Allah na wakamcha Allah, basi Allah angefungua baraka zake kutoka mbinguni na ardhini. Lakini ninyi mmemkadhibisha Allah. Sasa mali hazitafutwi kwa namna hiyo, kwa sababu kuna watu wamepata mali kwenye wakati huo unaochukia wewe na kwenye viongozi hao usiowataka wewe. Mali ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaigawa anavyohitaji kwa wakati anaoutaka kwa mtu anayemtaka. Wasalullaha min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake. Msije kuiondosha amani kwa madai yasiyo na maana. Sisi hichi hatutaki, tutafanyiwa hivi, pale kuna hichi, tumeibiwa hichi. La, hayo ni madogo. Nyinyi simuona mfano wa nchi za karibuni, zatolewa mfano kila siku. Nchi ya Libya hivi juzi, sio zamani, juzi tu hapo. Mnajua kinachoendelea Libya? Walikuwa ni watu wa aina gani katika raghad al-aish? Msije mkaichezea amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwenu Watanzania na watu mfano wenu. Msiichezee na msikufuru. Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuruni Allah na msifanye asbab zozote zitakazofanya kuwa ni sababu ya uvunjishi wa amani mliokuwa nayo Tanzania. Na mfano wa nchi kama Tanzania, hivi tukizungumza huwezi kuelewa vizuri, haiingii akilini vizuri. Lakini sasa wewe jaribu, jaribu alafu utaona. Na sisemi hivi kwa maana mjaribu, abadan. Msomeni nchi za wenzenu,